Jijini Nairobi, polisi walishika doria katika kila barabara kwa hofu ya maandamano yaliyokusudiwa.
Nyinyi ndio mnasumbua Kasongo.
Kikundi cha waandamanaji cha wanawake kilijitokeza katika barabara ya Kimathi kuelezea ghadhabu yao kutokana na ongezeko la visa vya utekaji nyara. Polisi waliwafurusha eneo hilo.
Tumekataa kupiga magoti.
Kikundi kingine kikajikusanya na kuhutubia wanahabari na kutaka waliosalia mateka waachiliwe mara moja.
We are not here because we are jobless, because we are idling around. We are here because it matters to us.
Why are they not investigating? Why can't they tell us? And if they can't do that, then they should resign. Yes. This government should go.
Walitawanyika na baadaye mwanaharakati Julius Kamau alikamatwa na kutiwa mbaroni baada ya kukiuka agizo la polisi kuwa waondoke eneo hilo. Shughuli na biashara katikati mwa mji ziliendelea kama kawaida, usafiri pia haukutatizwa. Mjini Mombasa hali ilikuwa sawia, polisi wakiwafurusha waandamanaji kadhaa waliokusanyika katika bustani la Uhuru katika kutaka waliotekwa nyara katika maeneo tofauti nchini kuachiliwa mara moja. Mamia ya maaskari waliojihami walizingira eneo hilo wakizuia mkusanyiko wowote wa waandamanaji.
We've seen the heavy presence of police officers, even more than the number of protesters. So this is intimidation because barua tumewapatia, kama kulikuwa na shida ya security, they should have informed us na mapema.
Shirika la haki za binadamu Haki Afrika kupitia afisa wake Mathias Shipeta limelaani hatua ya polisi likitaka heshima kwa haki za katiba na kuhakikisha kuwa wataendelea na maandamano. Katika maandamano haya mjini Mombasa, watu watatu walitiwa mbaroni.
Wale wamekamatwa kwa sababu wanapinga serikali ambayo haiwapatii kazi. Kama serikali ingetaka watu wasifanye hizo vituko wanafanya kwa mitandao, wangewapa kazi wakuwe busy.
Hii inatokea wakati kukiwa na wasiwasi wa ongezeko ya visa vya kupotewa kwa watu vinavyodaiwa kusababishwa na vyombo vya usalama nchini.
I have a message for Ruto.
Mjini Kisumu, makundi ya asasi za kiraia na baadhi ya wakazi wa Kisumu wameilani serikali kwa visa vya utekaji nyara vinavyohusishwa na serikali dhidi ya wakosoaji wake na kukandamiza uhuru wa kujieleza nchini.
I have a message for Duale.
Wakizungumza katika eneo tofauti mjini Kisumu, wakiepuka makabiliano na kikosi cha polisi waliokuwa wamesimama tayari katika uwanja wa michezo wa Oginga Odinga, ambapo walipanga kuzungumza na wanahabari na baadaye kuendelea na maandamano, wamekashifu serikali kwa kile wanachoeleza kuwa ni kupuuza waziwazi katiba ya nchi.
And well-being of all those abducted remains our priority, considering that the abductees are being held outside of the protection of the law.
Sasa wanataka kusitishwa mara moja kwa matamshi ya kiholela kutoka kwa viongozi wanaounga mkono serikali, kuachiliwa huru kwa wote waliotekwa nyara, kuchapishwa kwa orodha ya waliotekwa, kufikishwa mahakamani kwa wahusika wa utekaji nyara, kufutwa kwa dhamana kwa waliokamatwa wakati wa maandamano, pamoja na fidia za matibabu kwa wahanga wa maandamano na utekaji nyara. Hata hivyo, jiji la Kisumu lilibaki na utulivu kwa kiasi kikubwa, huku shughuli za biashara zikiendelea kama kawaida, licha ya mipango ya vijana na wanaharakati wa haki za binadamu ya kusimamisha sekta ya usafiri kupitia maandamano na kuweka vizuizi kwenye barabara kuu ya nchi, wakidai kuachiliwa kwa vijana 6 waliotekwa nyara.
What are you doing to us? We have done nothing.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.